Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania, huwatakii mema Watanzania. Wewe unaangalia maslahi yako binafsi, kwa sababu kama ungelikuwa na imani na Watanzania, kwanza ungeonesha imani kwa ndugu zako Wazanzibari. Wewe hujawatetea chochote Wazanzibari, na kuna Wazanzibari wanatushangaa sisi Chadema wa Zanzibar, kwa nini hatumuungi mkono Mama Samia? Nataka kuambia leo Wazanzibari, tumunge mkono kwa sababu gani? Ameisaidia nini Zanzibar huyu tangu ameingia madarakani? Ameifanya nini Zanzibar? Huyu Mama Samia anajua kwamba sisi Wazanzibari kilio chetu, tunataka kiti chetu katika Umoja wa Mataifa, tunataka mamlaka yetu kamili. Yeye katusaidia nini huyu? Nchi hii tangu imepata uhuru hajawahi kuwa rais Mzanzibari. Warais wote wa Tanganyika watupu. Katoka Mwalimu Nyerere, kaingia Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, kaingia Mzee Mkapa, kaingia Kikwete, kaingia Magufuli. Kwa mara ya kwanza kwenye miaka 60, tena ni kudra Mwenyezi Mungu tu. Ilivyofika muda wake umefika, Mheshimiwa Magufuli ameondoka, umepata bahati wewe. Sasa hii bahati ya kuitumia, kwanza ulikuwa unasema tena unachosaidiwa Mama Samia, Watanzania wote wanadai katiba mpya. Katiba mpya inasema, hiyo katiba ya Warioba inasema Watanzania wote wanaitaka mfumo wa serikali tatu. Zanzibar itapata mamlaka kamili, Tanganyika ina mamlaka yake, alafu tuna serikali moja ya Tanzania ya kitaifa. Sasa hii katiba ya Warioba ishakulinda wewe, ishakutoa kwenye lawama kwamba wewe hulaumiki na CCM sema hivyo katiba inataka Tanzania. Lakini kwa nini huwatakii mema? Wafaidika wa mwanzo wa katiba hii ni ndugu zako Wazanzibari. Sisi ndio tutafaidika mwanzo, kwa sababu sisi tumefungwa jela, tumefungwa minyororo tangu wakati wa Nyerere mpaka sasa hivi Kikwete anaendelea kutufunga Wazanzibari. Sisi hichi kiti kinachotumika cha Umoja Mataifa hichi kiti hichi sio cha Tanzania bwana, wala sio cha Tanganyika. Hichi kiti ni cha Zanzibar, shafahamu. Lakini Wazanzibari tumenyimwa, tumenyang'anywa kiti chetu. We Mama Samia umekaa kimya. Hiyo kujenga barabara na nini, hata ujenge barabara za dhahabu hazina maana. Utajiri wa kweli.